Hersi mapenzi yake ameyapeleka mpaka kwenye kazi. Mapenzi kama yale huwezi kuyapeleka kwenye kazi. Utaifa ndio kitu cha kwanza kuliko chochote kile. Utaifa. Huwezi mimi nikatoka hapa nikaenda nchi nyingine nikaanza kuinanga nchi yangu. Simeelewa? Siwezi mimi nikatoka hapa nikiwa kama kiongozi labda wa CAF. Nikaenda nikasema Yanga vibaya au nikasema Namungo vibaya. Hiyo ni mbaya sana. Bado hujanielewa. Kiongozi anayetoka, aliyeteuliwa kutoka Morocco, aliyeteuliwa kutoka Tunisia, aliyeteuliwa kutoka Egypt, hawezi akiwa kama ni kiongozi wa national akasimama akasema oh, kiongozi wa piramidi ana matatizo, piramidi na migogoro. Hiyo kitu haipo pale. Amekosa utaifa. Utaifa ndo kaukosa engineer. Uwezo ukatoka nje ukasema mtu watu waenda nyumbani mwako, uwezi. Tukiwa humu ndani sawa, ukishatoka nje hapa sisi ni taifa moja. Sio umeelewa mpaka hapo? Uwezi ukatoka ukasema mabaya nchi yako. Kweli migogoro ipo, lakini huwezi kusema. Na huwezi kumkuta kama nilivyokupa mifano mtu kwa taifa lingine kama Egypt au Tunisia akamsema mtu wa klabu yake ya ndani, hawezi. Ila mkiwa ndani kwa ndani mnasiguana kwa sababu mko pamoja ndani mle. Lakini nje hapo lazima angezungumzia mazuri ya Tanzania hata ya Simba. Kwanza akiwa nje ingebidi aseme Simba ni timu kubwa. Simba haina matatizo yoyote. Umeelewa? Hamna changamoto yoyote. Unaipamba nchi yako kwa kutumia timu, kwa kula kile cheo ulichonacho.
Ni apambe.
Sasa pale ukisema vile nani atakusema? Kwa watu wanakushangaa tu. Ile watu wamemdharau. Huwezi kuwa kwenye nchi kama watu vile au uongozi mkubwa kama wa CAF vile unakuja kuinanga timu ya kwa nchi unayotokea. Hata wale walimshangaa wakaona hapa amebugi.
Kwa hiyo mchungaji alitakiwa aseme kwamba Simba iko vizuri na na sio kwamba amefanya vizuri
Vibaya sana. Nasema hivi, familia yako ndani. Kwa sababu ukishatoka nje ya Tanzania ni familia yako. Ukitoka nje ya Tanzania ni familia yako. Lazima uzungumze mazuri ya nchi yako. Sasa wewe unajiuliza kama leo kasema Simba vibaya vile, huyu mtu ina maana hata nchi zingine anaweza akazikandamiza, timu zingine akazikandamiza. Anakotokea tu anasema vibaya alikotokea. Huyu mtatizo. Engineer pale amebugi. Mimi namsifiaga engineer, lakini kwa pale amekosea. Huwezi ukananga unakotokea. Hiyo ni mbaya sana. Sio kitu kizuri.
Haya aliyozungumza yamo hayamo.
Hata kama yapo watu wanapigana mpaka na mikuki, hutakiwi kuyazungumzia. Yaani sawa sawa leo ndani ya Simba inawezekana hapa kweli kuna changamoto hizo, lakini haiwezekani kama kiongozi mmoja wa Simba akatoka hadharani akaanza kuzungumza mabaya ya Simba mle ndani. Ni sawa sawa na mtu katoka kwenye familia yake akazungumza mambo ya nyumbani mwake, kama mke wangu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Umeelewa? Ndio maana hata Christian Magoli nilikemea ile kauli aliyozungumza kwamba huku watu timu ikifungwa wanacheka. Vile vitu tunavizungumzia kwenye meeting ya kwenu nyinyi na viongozi. Hata ukizungumza hivyo mchungaji atazungumzaje sasa mbele za watu? Umeelewa?
Sio kwamba unakuwa unalea matatizo.
Mnamalizana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu ukisema sisi hatuwezi kusaidia chochote, sana sana tunazidi kukutangaza vibaya. Maadui unawapa nafasi zaidi. Hapo mpaka mtu mwenye dini mbili anaweza akanielewa. Madhaifu ya nyumbani kwangu ni makubwa ambayo nataka kuachana na mke wangu. Lakini siwezi nikatoa kwenye public nikasema jamani mimi na mke wangu tunagombana. Wale wa nje hawana msaada wowote, sana sana wewe watakuona kwamba una mapungufu. Hekima. Hekima.
Jonathan Sowah, hiki anachokifanya kwa upande wenu mnaichukuliaje kwamba anawagharimu au kitu gani?
Lazima, kwa sababu mwalimu Sikuta alikuwa na plani naye, lakini sasa kwa design hiyo plani haiwezi kuwa nayo. Kwa hiyo ni shida tena nyingine hiyo.
Hii inaonyesha kwamba anaweza kaikosa dabi.
Kwa mechi 5 Dabi atakuwepo.
Atakuwepo.
Kwa mechi 5 Dabi atakuwepo ya.
Lakini kwa upande wenu nini kinakosekana kwa upande wa Jonathan Sowah? Kwa nini matukio yanajirudia rudia mara kwa mara?
Tabia ya mtu tu. Kuna wachezaji wengi wamepita Simba walikuwa na tabia kama hizo hizo na maisha yaliendelea. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo tumvumilie na tuendelee naye. Anatugharimu, lakini ndio hivyo tulimsajili na tulimsajili tulikuwa tunajua kwamba ana tatizo hilo. Ilikuwa tujui sawa. Lakini tulimsajili kwa tunajua tatizo hilo analo. Kwa hiyo tuwe pole tu, haina jinsi.
Nani analaumiwa katika hili?
Hakuna kulaumiwa. Tumemsajili wote tukiwa na lengo moja kwamba atatusaidia, na kweli katusaidia mpaka alipofikia na akapata rungu kutokana na kosa alilofanya. Twende nayo hiyo.
Lakini mchezo umesema mlikuwa mnafahamu kwamba hizi tabia nazo. Kwa maana hiyo mlitegemea huenda anaweza kukaa benchi kwa muda mrefu kuliko kuitumikia Simba.
Yaani kwa hivi, ingekuwa ni jambo jipya, ni mchezaji ambaye tunajua tabia yake sawa. Tumemsajili tukijua tabia yake.
Kwa hiyo naye tutaendelea hivyo hivyo, atatusaidia kwa mechi zinazofuata mbele. Yeah.
Sasa kimpira hii inastahili kuwa hivyo, mchezaji kuwa hivyo akae tu anapigwa rungu kila mara.
Yaani bado hujanielewa. Kuna mchezaji anawezekana kwa msimu akacheza mechi 5. Mechi 5 zikawa zina impact kubwa sana kwako. Kwa hiyo tukubaliane kwamba tumemsajili mtu ambaye tulikuwa tunamjua tabia yake. Umemuoa mwanamke ambaye unamjua tabia yake. Kwa hiyo utakayoyaona uvumilie. Ndio sisi inabidi tuvumilie. Yeah.
Sasa mchungaji, kuna mchezaji ambaye anaweza akasajiliwa kwa ajili ya mechi fulani tu na zingine haina haja kuzicheza.
Narudia tena. Unajua kabisa huyu mwanamke tabia yake ni hii. Na unajua ila tu kapiga moyo kondo kwa sababu mimi bwana namuoa. Kwa hiyo inabidi uvumilie kwa tabia ambayo utaziona. Na ukimuona kwamba mimi nitabadilika, lakini tabia haiwezi kutoka, ni yale yale tu.
Sasa uone kama anaziba nafasi ya mtu bure hapo.
Ah, hiyo haijalishi, tuna mastreka watatu. Kwa watatu. Kwa hiyo wawili watatumika, kama siku akitoka maisha yataendelea tena. Ni sasa sana kuumia kwa mchezaji. Kwamba akiumia sio kwamba maisha yamefikia mwisho, ataumia na maisha mengine yataendelea ya.
Alassane Kante na yeye amepewa mechi 5 kukaa nje, lakini na faini ya milioni 1. Lakini ukijumlisha na mechi 3 za klabu bingwa jumla mechi 8. Mchungaji, hili limepokeaje? Mnapata pia kwa namna gani?
Yote hayo. Hayo ni kama mtu kapata injury. Sasa kama mchezaji kaumia, yaani tumechukulia kama mchezaji kama kaumia. Na ukimchukulia kama mchezaji kaumia wala huwezi kupata tabu. Ila ukimchukulia kama mchezaji kama hawezi kuumia ndio utaumia. Utaumia moyoni. Ah, huyu mbona kapewa kadi. Mfano kama sasa hivi kipa namba 1 hatuko naye, ni mgonjwa, ana injury ya muda mrefu. Sasa utashangaa nini? Yaani tunajumlisha tu kama na wao wameumia, maisha yanaendelea. Ndio raha kuwa na kikosi kipana. Kwamba huyu hayupo, mwingine atakuja kulikava na maisha yataendelea tena. Yeah.
Ile nadhani ilikuwa ni nini? Kwa nini yeye Kante afanye vile kumpiga Faisali teke vile? Unadhani ni nidhamu?
Ndio nakwambia hizo ni tabia za kichezaji. Hii inatokea hata Ulaya. Kuna watu ambao kurusha mpaka vichwa, wachezaji wakubwa. Umeona bana? Kwa hiyo wakina Zidane ambao vichwa wamerusha na wakaja wakafungiwa na maisha yakaendelea. Kwa hiyo hizo sio sababu kumtoa kwenye kii kwamba mchezaji kufanya vile ndio, hapana, hayo ni mambo ya kimpira. Yeah.
Kwani unadhani ni nini? Sio ile paka.
Mbona Yanga wachezaji wamefungiwa yule beki wao? Mbona wamefungiwa? Sio tu kawaida tu, na nitegemezi ndani ya Yanga.
Lakini jirudii ile mchezaji.
Ah, si ndio nakwambia ni vitu vya kwenye mpira hivyo vipo. Kwa hiyo ndio kuvumiliana na maisha yanaendelea tena.
Tunakosa nini wachezaji ndani ya Simba? Pengine wanakosa ile mtu wa kuwapa nidhamu vizuri, kuwafundisha nidhamu.
Wanapewa nidhamu nzuri, ni tabia ya mtu binafsi. Sasa na tabia ya wizi. Tabia ya wizi kama unayo moyoni utaiba tu. Hata kama ufanyweje, hata ukiwa kanisani utaiba tu. Kwa sababu wewe ni tabia yako ni ya wizi. Kwa hiyo ni tabia ya mtu. Yeah.
Wanajua kwamba kuna adhabu unapofanya vitu kama vile, kuna adhabu hii.
Wanajua vizuri sana. Hata mtu anayeiba anajua kuna kufungwa, lakini anaamua kuiba. Bwana.
Lakini mchungaji, hii inaweza kawaletea shida kwa namna moja ama nyingine.
Wala tuna kikosi kipana sana. System yetu inahitaji karibu wawili mpaka watatu. Kwa hiyo hakuna pengo lolote ambalo litaonekana. Yeah. Na ndio maana nimeamua safari kugombea uongozi. Kwa sababu ni habari hizo nagombea mwenyekiti wa Simba.
Uongozi.
Uchaguzi utakao kuja nitagombea.
Vigezo navyo mchungaji?
Navyo na nitashinda. Navyo na nitashinda. Kumbuka mpaka nakwambia nagombea, wewe jiulize hiyo nguvu naitoa wapi?
Mnatolea wapi mchungaji?
Ndio hivyo sasa, ndio ushangae. Na kuna mtu mwingine atashangaa atasema wewe kama nani? Kama unavyoniona. Naenda kugombea uongozi safari hii na nitashinda. Na watu hataamini.
Wanaweza wakakukubali washabiki.
Nasema hivi, wewe utaona nitashinda na watu watashangaa. Mchungaji wa Simba mwenyekiti, chairman. Wewe unaona kama ngumu kuzungumza sasa hivi. Mimi nakupa mifano. Mario Magufuli ambaye kusema hivi, nitagombea urais. Watu wakamwambia wewe. Tena kilipo mpaka leo ipo. Haiwezekani. Lakini sasa alikuwa president. Kuna sijui labda unajua kuna watu wengine wanaweza kuacha nyuma sana. Yaani kuna mindset imesetiwa kwenye vichwa vya watu kwamba kuna watu fulani ndo wanafaa, ila watu fulani hawafai, na wale unyonge wao wanajiona hawafai kwa ajili ya unyonge wao. Kwa hiyo kunahitaji sasa uelewa mkubwa. Saidia sana, unajua mambo mengi sana. Mimi mfano kama mimi nimejaribu kujichomeka, nikaingia kwenye hamasa, nimejifunza mambo mengi. Na mimi nikajishusha nikajiona mtu wa kawaida. Simeelewa? Nikajifunza kwenda kukutana na hamasa kama jana nilikuwa Serena. Nimeenda kule. Nimegundua mambo mengi sana. Unapojiingiza mle unajua mambo mengi, watu wanaishije, watu wana matatizo gani. Na mimi nimejishusha nijione kama wao.
Kwa hiyo unadhani utafanikiwa katika hilo mchungaji?
Nakwambia hivi, nitafanikiwa kwa 100% kuwa mwenyekiti wa Simba. Mimi kama mimi. Na watu hataamini. Yeah.
Mchungaji, kuna taarifa tulipokea juzi ya Simba wanasema wamepunguza bei ya jezi mpaka 12,000 mchungaji.
Hii umeipokeaje ikiwa ni baada ya miezi miwili tu mabadiliko kutokea?
Kuna matokeo mengine hata ukizungumza hadharani yanaleta kidogo picha ambayo sio nzuri. Lakini kwa muuzaji yeye amefanya vile kwa manufaa yake yeye. Inawezekana ameona faida imerudi, ngoja nibakishe kilichobaki niweze kupata hela. Si umeelewa? Amalizie mzigo uliobaki. Pili, inawezekana kuna watu vile vile wana jezi feki ambazo wao wamezitengeneza kwa gharama kubwa. Kwa kuwakomoa niuze 12,000, si 12,000? Niuze bei hiyo ili wale washindwe wapate hasara. Hiyo nayo ni trick nayo mojawapo. Si unanielewa mpaka hapo? Hiyo nayo ni trick mojawapo. Kwa hiyo walichofanya wamefanya kifaida zaidi na kiweledi zaidi kuliko mtu anavyofikiria. Mtu katoa jezi feki, yeye kaitengeneza labda kwa 20,000 mfano. Anataka auze 15,000. Mimi naishusha naweza kwa 12,000 ili niweze kuuza. Kwa hiyo ni vita ya ushindani. Na kwa design hiyo amefanikiwa na atauza jezi nyingi zitauzika kuliko kung'ang'ania pale pale pa juu wakati feki zinauzika na zinaenda. Akili ni nini? Kuzishusha ile feki astiki pale pale alipo, alafu wewe uweze kuuza kwa bei hiyo hiyo, mzigo uliobaki ufanyaje? Uweze kuisha. Ni akili nyingi ambayo inahitaji watu kiuchumi zaidi.
Kuna walionunua mzigo mwingi na mpaka sasa hivi bado upo haujamalizika. Kwa hiyo bei aliyoshusha unadhani mmewatendea haki?
Kwenye biashara kuna mambo haya, faida na hasara. Unaweza ukanunua mzigo kwa bei kubwa. Si umeelewa? Mwenzako akaja akauza kwa bei hata nusu haifikii. Ikawa ndio hivyo, biashara ni kubeti tu, mtu asikudanganye. Watu wanasema kubeti, si biashara ni kubeti. Unanunua kwa bei ukitegemea utapata hiki, baadaye upati, mkeka umechanika. Unaweza kununua kwa bei ndogo ukauza kwa bei kubwa, mkeka umetiki. Kwa hiyo nako ni kubeti vile vile. Kwa hiyo walionunua kwa muda nani mzigo mkubwa, walichopata warizike nacho walichopata. Ndio mambo ya kibiashara. Kwa hiyo Jayrutty kitu alichofanya, amefanya jambo zuri na la manufaa kwa ajili ya faida yake yeye, asifanye kazi kwa hasara.
Unadhani itakuwa vipi kwa wale ambao wamenunua jezi zao kwa 45,000 na safari wanasikia 12,000? Kwa msimu ujao wanaweza wakanunua mapema kweli?
Ni gari. Ni gari. Gari imetoka inauzwa milioni 60, Mchina kaja akatengeneza gari 20,000 inafanana vile vile. Watu wanaenda kwenye 20,000, unaona ndio hivyo, ndio maisha. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwenye biashara. Kwa mtu wa biashara sio issue. Kwa mtu sio wa biashara atasema mimi ninunue 45,000, hiyo imati. Kwa hiyo Jayrutty kitu alichofanya amefanya jambo zuri sana. Kwamba yeye asibaki na ule mzigo, maana jezi feki nyingi zipo zinauzwa bei kubwa, zinauzwa bei ya chini. Cha kufanya na yeye kuna saa inabidi uingie katika mkumbo wa bei wa jezi feki ili nao ufanye biashara. Ukisema ukomae unaumia wewe. Jezi feki kazikuta makontena kwa makontena bado yanaendelea kuuzwa na watu wananunua. Nifanyeje? Na mimi niuze bei kama ya kwao chini zaidi ya hapo. Basi ndio kilichofanyika.
Hii imewahi kutokea mchungaji, kwa ndani ya miezi miwili tu kubadilisha bei ndani ya Simba?
Hata kama ni kwa siku moja. Ni biashara. Ile ni biashara, ile sio mambo, sio ya kisiasa, ile ni business. Kama ni business ikitokea mwenzako yeye katengeneza kitu kwa bei ya chini zaidi, watu watakimbia kwenye bei ya chini. Kwa hiyo yeye akakomaa 45, mtu anauza jezi fake 20,000. Kwa hiyo lazima naye drop kwenye 20 ili auze zaidi. Sasa jezi fake naye akitaka auze 2,000. Ndio maisha ya biashara.
Nataka nisikie sasa kauli yako kuhusiana mashabiki walichokizungumza kwamba wanataka wasome dua ya Albadri kwa maana ya kuifanya wanaoijumu Simba waondoke. Je, wewe kwa umeipokeaje kama mchungaji na unaisupport kwa namna gani?
Siko nao. Siko nao. Kusomea mabaya si solution. Kwani hao wanaowataja si wapo? Si mwafesi? Sasa mpaka mkasome, ina maana kwamba nyie mna nidhamu ya woga. Mna nidhamu ya woga alafu nyie mna asili ya unafiki. Anayekosea si yule, si mumfesi mmalizane naye. Sasa unasoma ili iwe nini sasa? Unasoma wakati unamjua kwamba yule pale ndo kaiba. Mwizi kaiba yule pale. Alafu unakuja kusoma albadili ya nini? Chukua sheria. Sheria si zipo. Unamsomea ili ya nini? Unapata madhambi ambayo hayana maana yote. Kwa hiyo mimi swala la badili mimi siko nao sawa. Waliofanya hivyo mimi siwaungi mkono. Mimi ninachounga mkono ni kwamba wenye matukio wale wapo na wana uwezo kuwakabili na mambo yakaisha. Kusoma sio issue. Wale wameweka tu unafiki ndani yake. Mimi sijakubaliana na swala kama hilo.
Imeleta picha gani ndani ya Simba?
Haileti picha nzuri. Mambo kusomea albadili ya nini? Mimi nimekuja mchungaji kuiombea Simba. Wewe unakuja leo unaombea watu wafe. Wale ni binadamu, yani maisha tu. Leo wako hivi, kesho kesho wanabadilika. Leo unakuja unaombea watu kwamba leo mna wafe, itakusaidia kitu gani? Ngoja nielewa. Mimi ni mchungaji wa Simba, kuombea mazuri ya Simba, siombei mabaya.
Sasa kama wao wamekuja ili watu wafe, wazurike, mimi siko hivyo. Mimi naombea watu wabadilike. Mimi katika maombi yangu siku zote naombea watu wafanye nini? Wabadilike. Hata jana nilikuwa na mkuu wa wilaya, nilikuwa namuombea pale kama uliona. Nilikuwa naomba azidi kustawi. Unamwombea mwenzako mazuri. Nilikuwa naiombea timu ya washabiki ya Simba na Yanga zifanye vizuri, iwe mwanzo mzuri, hata siku zingine zinapokuja mambo yaendelee, yadumishe upendo na amani, si kuweka mabaya. Unajua kitu kimoja, watu wajua mbona mpira ni furaha, mpira ni raha. Ndio maana mimi nawasifia mpaka viongozi, mtu ukifanya vizuri hata kama uko Yanga nakusifia, kwa sababu mpira sio uadui. Na nikueleze sasa, leo arrange aliyetoa wazo wa kutengeneza mashabiki wa Simba na Yanga ni mimi. Mimi ndio nilitoa hilo, nikampa Meja, Meja akaweka akatengeneza ile logo ya hilo tukio ikasambaa ikaenda, lakini mwanzilishi mwenye maono ni mimi. Mimi ndio nilitoa swala la mashabiki wa Simba na Yanga. Wazo hilo nimelitoa kwangu. Ya, mtu wa maono leo libeba ni mimi. Kwa hiyo hata kesho kutwa ukiona pale watu wamejaa pale, mawazo aliotoa ni mchungaji wa Simba. Ni nini? Mimi ni mtu wa upendo. Mimi ni mtu kwamba watu wapendane. Mimi jana nilikuwa na Ally Kamwe Serena hoteli. Nimefurahi nikamwambia mimi nakuona kwenye TV tu, leo nimekuona live. Nikamwambia Mungu akubariki. Nikamwombea pale pale. Jana nimeombea watu hawa, nimeombea Ally Kamwe, nimeombea Mediali, nimeombea na mkuu wa wilaya Edward Mpogolo wa wilaya ya nani. Wote nimeomba, na mkuu wa mkoa nimeombea. Nimemwombea rais wa nchi, nimemwombea makamu wa rais, nimemwombea waziri mkuu, wastawi, nchi yetu ikae. Kwa nini? Kwa amani. Bwana, unanielewa mpaka hapo? Mimi ni mtu wa amani. Na ndio maana mimi sera zangu siku zote umoja, watu kupendana. Umoja, watu kupendana. Ndio maisha yangu mimi. Na kilichonileta mimi kwenye mpira ni watu kwenye huku umoja uendelee na watu wapendane, si kuchukiana. Yeah.
Sasa mchungaji, kwa sababu wale uko pamoja nao na uko karibu nao, pengine umewashauri waache hilo swala au umewacha tu waende hivyo hivyo?
Nimewasema na nimewafuata kama kitu mchofanya sio fanya. Wasema atasoma na hatasoma. Hawezi kusoma, hawezi kusoma.
Wamegairi tena.
Hawezi kusoma.
Wamechukuliwaje sasa?
Wamesema mchungaji tumekusikia, nikamwambia achana nayo mambo. Sisi tunakaa kwa ajili ya furaha. Kwa nini tukae kwa ajili ya watu kuumizana? Haileti picha nzuri.
Kuna yale maneno wanawataniaga sana Yanga, inaweza ikasababisha tena kwa tukio hili kuendelea kutaniwa kuonekana nyie kidogo wa tofauti sana.
Haiwezi?
Yale maneno ambayo wanawataniaga sana watani wenu, je, katika hili tukio ambalo wamelifanya mashabiki wenu, mashabiki wenzako wa Simba, unaweza mkaendelea kuziakiwa na wana Yanga?
Ni matukio ambayo sio mazuri. Ujue mimi ni muumini kama nilivyokuambia. Ni muumini wa umoja, si muumini wa kuharibu. Kwa hiyo wale waliofanya vile na ni mabazoni nimewafuata, nimewaeleza, wamesema kile kitu wataacha na hakuna badili itakayosomwa. Kwa sababu mpira wetu hauna badili. Mpira wetu sisi ni upendo na furaha, kuombeana mazuri. Basi ndio kitu ambacho
Na kuhusiana kinachoendelea kwa maana ya taarifa zenu kuvuja kupitia kwa Ally Kamwe, anakuambia ana jasusi pale ndani ya Simba. Hii mchungaji, kwako wewe ipoje?
hawa watu wapo. Hawa watu na wanajulikana ni kwa fesi. Kwa nini unatoa habari unazipeleka kule? Hawa watu wapo na hawa watu wapo kimaslahi. Sielewa. Kwa hiyo kitakachosaidia hapo ni uchaguzi. Uchaguzi utakapokuja tutajaribu tufanye reshuffle kubwa, tuweke watu wapya, maisha fanya nini? Yaendelee.
Kwa cha msingi watu wakuchague wewe.
Na mtu sahihi mpaka mida hii tunaenda mitamboni. Wa kuwa mwenyekiti wa Simba ni mchungaji wa Simba, full stop. Huyu ndo anaweza kanieleza hapa alipobaki. Na huyu ndo anaweza kusababisha Simba ifanye vizuri kimataifa pamoja na ligi. Kwa sababu vigezo vyote ninavyo. Ni msomi, simeelewa? Nimetembea nchi nyingi. Umeona bana? Uwezo wa kuongoza nao, shida ni nini? Mkabidhiwe klabu tu ya Simba niongoze. Na mimi na maono makubwa. Hata kama nimefanya jambo ila kuunganisha watu wa Simba na Yanga, wakaweza wao kukaa pamoja na wakaweka tamasha, mimi nimeunganisha watu, maono nimetoa mimi. Sasa klabu bado hujanielewa eneo hilo. Nimeweza kuunganisha watu wa Simba na Yanga. Mimi ndio nilitoa maono, mechi ichezwe Simba, shabiki wa Simba na Yanga. Maono nimeyatoa mimi, nikampa Meja, Meja na Silva wakaweka, Dr. Mo akaongezeka, Mzee Sauti akaongezeka. Maono mimi ndio nimeyatoa. Leo uone matunda yale. Tarehe 21 mechi inapigwa. Utaona mkuu wa mkoa, utaona mawaziri wako pale, watu watajaa. Maono yalitoa ni mchungaji. Sasa kwa nini siongoze Simba? Kwa hiyo mimi na kigezo cha kuongoza Simba. Kama nimeunganisha kitu kidogo hivi, hawajawahi kufanya hawa watu miaka 60 iliyopita, mimi swala hili nimearrange na limekaa sawa. Na siwezi kuongoza klabu kama Simba.
Sasa mchungaji, katika wazo hilo ambalo umelitoa na mmefanikiwa kulifanya, unadhani linaweza likaleta kuwakumbusha mashabiki kwamba watu wa mpira ni watu wa umoja tu, hawataki kugombana?
Ndio hiyo. Na hii kitu jana hata nani jana kanipongeza sana Ally Kamwe na Mediali.
Wanasema mchungaji umefanya jambo kubwa sana la kuunganisha watu. Sio Simba na Yanga tu, na Azam walikuwepo mle. Watu wana Mungu walikuwepo mle. Ni kuunganisha watu wote wawe kitu hiki kimoja. Na issue yetu sisi tunachopiga.